Katika mkutano wa marais wa Afrika ambapo Rais William Ruto ameongoza mkutano huo. Rais William Ruto ameeleza kuwa Afrika inalenga kudhibiti hatima yake ya kusimamia rasilimali zake. Taarifa hiyo inasomwa na Edward Nyamu.
Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa marais kutoka Afrika katika mkutano uliolenga kubuni njia za kuimarisha uchumi wa Afrika na maendeleo yake. Ruto alichukua fursa hiyo kutambua jukumu muhimu la washikadau mbalimbali na wafadhili wa kitamaduni wanaojitolea kwa ushirikiano wa kina ili kuimarisha matokeo ya maendeleo ya Afrika.
By investing in IDA, we unlock 60% of the world's arable uncultivated land for food security and nutrition, not just for Africa, but for the globe. By investing in IDA, we unlock the human resource potential in our continent, Africa being the youngest continent in the world, investing in education, in health, in social protection.
Rais Ruto vilevile ameeleza kuwa ili kuimarisha uchumi wa Afrika lazima mataifa yawe tayari kukabiliana na tatizo la umaskini barani Afrika. Ruto aliongeza kuwa ili kukabiliana na tatizo hilo, basi Afrika lazima iweze kutumia rasilimali ya nishati na kubuni nafasi za kazi kupitia kilimo.
Africa's commitment to economic transformation, reducing poverty and inequality, and enhancing human well-being is essential and demands significant capital investment.
Ruto hata hivyo amewataka viongozi wote wa Afrika kuungana ili kusuluhisha matatizo yanayoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Ruto alieleza kuwa kufikia sasa wakazi wa Nairobi 10,000 hawana makazi, akieleza kuwa ufadhili wa IDA utasuluhisha baadhi ya matatizo haya.
As I speak to you in this podium, 10,000 people in Nairobi City are displaced by floods. That is the gravity of the situation. Only a year ago, we had a devastating drought on the other end. This new normal demands our immediate and united action.
Rais vilevile alizungumzia suala la madeni akieleza kuwa mataifa ya Afrika yamezama katika madeni na hivyo kuzuia kuimarika kwa uchumi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu aliipongeza IDA kwa kuwezesha mataifa ya Afrika kudhibiti uchumi.
Discussed the financial challenges that restrict our economic capabilities and reduce our investment in resilience and growth. High interest rates lead to unsustainable sovereign debt.
We believe that it should be a collective effort to highlight both the impactful success stories of IDA and the potential that IDA still has.
Mkutano huo unalenga kuimarisha uwekezaji katika shirika la IDA ili kuwawezesha mataifa ya Afrika kupokea ufadhili kama njia mojawapo ya kuimarisha na kudhibiti uchumi, ikieleweka kuwa mzigo wa madeni unaendelea kukwamiza ustawishaji wa uchumi Afrika. Edward Nyamo, Runinga ya KU.